Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi sana wamekuwa wakipitia wakati mgumu sana na mitihani mingi sana ambayo mara nyingine hupelekea kuweza kubaki njia panda bila kujua ni kitu gani wafanye ili wajinusuru kwenye njia hiyo panda. Na baadhi yao wamekuwa wakibaki navyo moyoni bila kuambia watu wowote wale, lakini hii ni moja ya vitu ambavyo vimepelekea baadhi ya watu pia kukosa ushauri na wengine kufikia kuamua maamuzi magumu zaidi ambayo yamekuwa yakipelekea shida kwenye maisha yao ya kila siku. Na kuletea simulizi la kijana mmoja kutoka mkoani Mwanza ambaye anahitaji sana ushauri wako wewe ambao umekuwa ukifuatilia simulizi hizi. Nimekamatwa katika penzi zito la mchepuko wa dingi yangu. Ipo hivi. Mimi nimeoa kwa miaka 2 sasa. Naishi Mwanza. Wazazi wangu pia wanaishi hapa hapa Mwanza kwa takriban mwaka na kitu. Wamekuwa kwenye mgogoro mzito sana kuhusu huo mchepuko ambao mzee kwa sasa anarudi home once in a week. Siku zilizobaki zote analala kwa huo mchepuko ambao ameupangisha nyumba ya gharama kubwa na thamani za ndani pia. Kwa kweli kachanganyikiwa vibaya juu ya huo mchepuko. Yaani ingekuwa bado tuna mahitaji kifedha, labda bado tupo shule na kadhalika, sielewi ingekuwaje. Cha kushukuru Mungu wote tuna familia zetu sasa hivi. Juzi kati miezi 3 hivi, dingi aliniuliza hivi, ni lini utamfahamu mama yako mdogo? Maana wewe ndiyo mtoto wangu wa pekee wa kiume. Nikamwambia mzee, ni wewe tu, ukiwa tayari nipeleke. Dada zangu wote waligombana na mzee, hivyo hawaongei. Kisa ni ugomvi wa wazazi kuhusu huo mchepuko. Hadi mama alipata ugonjwa wa hypertension juu ya huo mchepuko. Nikapelekwa kuuona huo mchepuko, ila yeye mwenyewe anatumia jina la mamdogo. Kufika pale, mtoto ni mkali sana, sijaona. Ni mweupe, utadhani Mwarabu. Kiuno chembamba, halafu wowo hilo. Kapiga kigauni hicho, paja zote nje. Nikaambiwa mwamkie mamdogo, huku umri unaonekana kulingana na mdogo wetu wa mwisho ambaye pia ameolewa. Akamwambia binti, hili ndo jembe langu, peaneni namba za simu, maana ikitokea nimeanguka huku, huyu ndo unampigia simu kumtaarifu, maana mzee ana medical condition fulani hivi, anaishi kwa masharti. Mara kwa mara tumekuwa na mawasiliano na yule binti kwa mambo mbalimbali. Nimezoea kwenda pale hata mzee hayupo kumsalimia, maana binti hulaumu mbona huji hata kunitembelea. One day mume alikuwa nje ya Mwanza, akanitumia listi ya vitu nivinunue nimpelekee yule binti. Huwa hataki kabisa atoke. Nilipofika akatoa pombe kali akanipa yeye, akawa anakunywa dompo. Sikuwahi kunywa pombe kabla. Muda ulivyozidi kwenda, tukaanza michezo ya kilevi, mara kuvutana na kadhalika. Kuja kushtuka, tupo kwenye dunia nyingine. Nilishangaa ananivua nguo kama ugomvi vile. Mwisho tukawa tumeoana kwenye kochi pale. Nikiri tu wazi, tangu kufahamu mapenzi mazito kama yale, kiuno kinazungushwa, huwezi jua kama kuna mfupa pale. Tuliendelea kufanya mchezo huo mara kwa mara. Wakati mwingine natoroka kazini mchana naenda. Kwa kweli hata mke wangu anaachwa mbali sana na huyu binti kwa mambo hayo.
Hata kabang ambayo sikuwahi kufanya ndo nilipata for the first time. Ni tamu mno. Nililia kama mtoto mdogo. Hivi sasa nataka kujinasua. Nimeona naelekea kubaya, maana wife ameona mwenendo wangu umebadilika kwa hii miezi mitatu, ingawa mzee hana habari, ila binti ndo amekuwa msumbufu, hataki tufike mwisho. Mi conscious ndo inanishtaki hasa kwa wife. Hata kwenda kwenye ibada nimeacha. Ikifika Jumapili natafuta kisingizio chochote ili nisiende, kwa sababu naona nafanya kazi bure kwa dhambi ya uzinzi na pombe ambavyo vyote nilikuwa sivifanyi kabla. Nimekuja kwenu mnisaidie, nawezaje kuacha? Maana hata mzee akijua itakuwa balaa, maana alishasema anataka kumuoa bomani. Hiyo ndo simulizi ambayo nimekuletea siku hii ya leo. Unaweza kumshauri kijana huyu ni kitu gani afanye ili aweze kujinasua katika mtego huo ambao unamhusu mchepuko wa baba yake mzazi. Dondosha komenti yako sehemu ya comment hapo chini, alafu atapata nafasi ya kuweza kusoma comment zako na ushauri wako ambao unamshauri ili aweze kujinasua katika sekeseke hili ambalo anakutana nalo. Najua kuna watu wengi sana ambao wanakutana na situation kama hiyo. Kwa hiyo tumika kama mmoja ya watu ambaye utamshauri kijana huyu ili aweze kutoka katika dimbwi hili ambalo linamwandama kwa sasa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.